Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu, acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki.
Kwa dola 4,000 tu.
Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Udhamini ndani mwa mdhamini kiuchumi. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 19 na ule mstari wa 13. Andika na Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Andika Waebrania 7:22. Twende Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 13. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Neno fanyeni biashara hata nitakapokuja, pigia mstari. Wakorinto wa pili sura ya 8 na ule mstari wa 9. Biblia inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Twende Waebrania sura ya 7 mstari ule wa 22. Biblia inasema, basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Udhamini ndani mwa mdhamini kiuchumi. Msisitizo wa somo letu, andika, fanyeni biashara mpaka Yesu atakaporudi. Msisitizo wa somo letu, fanyeni biashara mpaka Yesu atakaporudi. Tufanye biashara mpaka Yesu atakaporudi. Udhamini ndani mwa mdhamini ni somo la muhimu sana kwa wana wa ufalme wa Mungu. Udhamini ndani mwa mdhamini ni somo la muhimu sana kwa wana wa ufalme ili wapate kulitumia wakati walionao ndani ya ufalme wa Mungu. Kufanya biashara ama kufanya kazi, andika, ni swala la kiroho kabla ya kuwa biashara na kabla ya kuwa kazi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Bwana aliumba vitu kwa jinsi ya roho. Vile alivyoviumba kwa jinsi ya roho, akavitekeleza kwa jinsi ya mwili. Mwanzo sura ya pili. Kwa kama sio mjuzi wa Biblia, unaweza ukaona Mungu anarudia uumbaji. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ni uumbaji wa roho. Waebrania 11 mstari wa 3. Vitu vyote vinavyoonekana viliumbwa kutokana na vitu visivyoonekana. Waebrania 11:3. Kwa Bwana Mungu alianza kuumba ulimwengu wa roho, ndipo akaumba ulimwengu wa mwili. Andika. Kwa wewe hapo ni roho, wewe hapo ni mwili. Kwa maisha yako wewe yamegawanywa mara mbili, kuna maisha ya kiroho na kuna maisha ya kimwili. Mtu ni roho, mtu ni mwili. Kwa katika ulimwengu wa mwili kuna mfumo wake wa maisha ya kuishi, na katika ulimwengu wa roho kuna mfumo wake wa maisha ya kuishi. Kwa Bwana alipokwisha kumuumba Adam na Hawa, akawaweka kwenye bustani ya Edeni, akawaambia wailime na kuitunza, wailime na kuitunza. Maana yake wafanye kazi. Kulima ni kufanya kazi. Kwa kufanya kazi sio laana, andika. Kufanya biashara sio laana, andika. Kwa ni makosa makubwa kwa mtu wa Mungu kuacha kufanya biashara kwa kisingizio ameokoka. Wenzako akienda kwenye biashara unashandarize. Kwa maandiko matakatifu yanaeleza, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Kitu kimojawapo Yesu alichoshughulikia msalabani ni uchumi wetu. Wakorintho wa pili 8:9. Kitu kimojawapo ambacho msalaba wa Yesu Kristo umekishughulikia ni uchumi. Utaniuliza, mchungaji, kivipi? Ukisoma maandiko matakatifu Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19, Bwana Mungu alimwambia Adamu utakula kwa jasho. Yesu pale msalabani, Biblia inasema jasho lake lilitoka kwa mfano wa matone ya damu. Luka 22:39 hadi 47, Yesu anatokwa matone, jasho lake lilitoka damu ili kubatilisha laana ya mtu wa Mungu kula kwa struggling, kula kwa jasho iliyowekwa kupitia Adamu. Mwanzo 3:19. Damu iliyotoka kwenye mikono alipopigwa misumari, alikuwa anabatilisha laana ya kazi za mikono za mwanadamu. Yesu alipigwa misumari kwenye mikono. Yesu alipigwa taji ya miiba kwenye kichwa, ikatoka damu kwenye kichwa. Maana yake alikuwa anabatilisha laana ya kula kwa jasho. Damu ya kwenye mikono ilikuwa inabatilisha laana ya kazi za mikono. Kazi za mikono zililaaniwa. Sasa Yesu anazibariki kwa damu iliyotoka kwenye mikono. Damu iliyotoka kwenye miguu alipochomwa misumari. Mwanzo 3:15. Bwana alisema shetani atamponda mwanadamu kisigino. Damu toka kwenye miguu maana yake inashughulikia hatua za mtu aliyeokoka ziwe baraka kwa damu iliyotoka kwenye miguu ya Yesu. Damu iliyotoka kwenye ubavu wa Yesu ni damu ambayo inamwagika kwa ajili ya wokovu. Yalitoka maji na damu. Tumetakaswa kwa maji na damu iliyotoka kwenye ubavu.
Damu iliyotoka kwenye mgongo wa Yesu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53:4-5. Kwa Biblia inaposema Yesu ameshughulikia laana, ni lazima umuone Yesu msalabani wakati hajasulubiwa alikuwa anashughulikia nini na nini. Kwa kila damu iliyotoka ina kazi yake. Narudia tena, ndio maana Yesu hakuchinjwa, hakukatwa shingo. Tunapoongelea udhamini wa mdhamini, mada yake ni tendo la kiimani la kujiweka chini ya agano la Yesu Kristo kama agano la udhamini. Somo letu hili lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza la somo, utambue umuhimu wa kufanya biashara mpaka Yesu atakaporudi. Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 13. Kwa swala la kufanya biashara kwa mtu wa Mungu ni lazima. Kwa katikati yetu asiwepo mtu asiyefanya biashara. Kufanya biashara kwa watu wa Mungu ni lazima. Kwa wale ambao wanataka kwenda kufanya biashara mbinguni waende, lakini maadamu unaishi duniani chini ya udhamini wa Yesu Kristo, lazima ufanye biashara. Yesu alikuwa mfanya biashara, alikuwa anafanya kazi ya useremala. Miaka 30 ya Yesu alikuwa fundi seremala. Kwa Yesu alikuwa ni mfanya biashara, ni fundi seremala. Kwa leo kama kuna Mkristo anayesingizia wokovu, anakataa kufanya kazi, anakataa kufanya biashara, amejiletea laana juu yake, itamtesa. Swala la biashara lipo kiroho na lipo kimwili. Lengo la pili, upate kutengeneza faida ya kiuchumi katika kila kazi uifanyayo chini ya udhamini wa mdhamini. Upate kutengeneza faida ya kiuchumi katika kila kazi uifanyayo chini ya udhamini wa mdhamini. Mithali 14:23. Huu ni mwanzo wa mwaka, tunaweka msingi wa somo. Mithali 14:23. Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Baba, mama, upate kutengeneza faida za kiuchumi katika kila kazi uifanyayo chini ya udhamini wa mdhamini. Lengo la tatu la somo, upate kumtumikia Mungu kwa uaminifu kupitia mali zako ndani ya udhamini wa mdhamini. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali zako. Kwa mali ni sehemu ya kumheshimisha Mungu. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 1 hadi wa 3. Biblia inaeleza watu wa Mungu kadha wa kadha waliomtumikia Mungu kwa mali zao. Kwa hayo ni malengo matatu nimeachilia hivyo. Yesu atakaporudi atakuta watu wa aina tatu duniani. Watu wa kwanza ni watu waliolala. Bwana Yesu anasema wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Watu wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Kwa hawa ni watu waliolala, lakini wameokoka, wanamsubiri Yesu awanyakue. Kwa tabia yao ni kulala, sio kufanya kazi. Na kwenye Biblia imewataja wanaolala. Biblia inasema umaskini, watakuwa na umaskini wa kuwatosha. Aina ya pili ya watu ambao Yesu atakaporudi anakuja kuwanyakua, wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Huyu aliyoko shambani maana yake anazalisha. Na aina ya tatu anasema wawili watakuwa kisaga, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Kwa swala kunyakuliwa, unanyakuliwa kwenda mbinguni kwa sababu umeokoka na unaishi maisha matakatifu. Lakini Yesu atakukuta na hali gani? Ni maamuzi yako. Yesu atakukuta unafanya nini? Ni maamuzi yako. Kwa wakati tunamsubiri Yesu, kuna wengine watauza mali zao, wataenda kanisani kumsubiri Yesu, kama yule wa Ghana juzi amechukua hela za watu akanunua Benz. Kaangalia kwenye mtandao, kuna nabii mmoja tapeli hapo Ghana, kachonga mpaka na safina. Watu wakauza walivyo navyo wakampelekea, wajinga ndio waliwao. Hakuna ajuaye siku wala saa. Yeye katabiri tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2020 na ngapi? Na 5, Yesu anarudi. Watu wakateremka, mwanangu, uza walivyo navyo, weka sadaka chini ya mtume. Jamaa kwanza kanunua Benzi la maana.
Akaambia Mungu ameahirisha. Kwa kuna wapendwa ambao ni mazuzu, hawasomi Biblia kwa sababu ya uzuzu. Biblia inasema hakuna ajuaye siku wala saa. Kwa leo nadanganywaje wewe uuze shamba eti unamsubiri Yesu kuondoka? Huo ni utoto, ni uzuzu wa kiroho. Ilitokea Marekani mwaka 1996. Kuna kanisa moja inaitwa Gate of Heaven. Waliuza kila kitu wakaenda kwa nabii. Alipogundua Yesu hajarudi akawapiga sumu wote. Watu wanakwenda kanisani wote haela, wamekufa. Miaka ya nyuma hapa 2000 Uganda Kibwetere katangaza 2000 mwisho wa dunia, watu wakateremka peleka hela. Akakamata mzigo akamaliza akachoma kanisa na waliomo. Yeye akateremkia zake bondeni. Mpaka leo hajulikani Kibwetere yuko wapi. Soma Biblia my friend. Ukiona nakutajia vitu nakupa na maandiko, soma. Kwa Biblia inasema Luka 9:13, kafanye biashara mpaka atakaporudi. Kwa Yesu wa kanisa hili akukute kwenye biashara. Yesu wa mbinguni akukute kwenye biashara. Kila mtu, kijana, mama, dada, fanya biashara, tengeneza faida mwaka huu. Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa ni lazima tunapoanza mwaka ni muhimu ukatembea na malengo. Na lengo mojawapo tutakalolifanya kanisa letu ni kufanya biashara. Lazima uwe na biashara. Kama hauna biashara, anzisha biashara. Somo hili lina mikakati 7. Mkakati wa kwanza, mikakati 7 ya kufanya biashara chini ya udhamini wa mdhamini. Mkakati wa kwanza, tengeneza wazo lako la biashara, uliweke chini ya udhamini kiagano, ili Bwana apate kulifanikisha. Tengeneza wazo lako, wazo la biashara, na uliweke chini ya udhamini wa kiagano, ili Bwana apate kulifanikisha. Habakuki sura ya 2, ni maandiko. Sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Biblia inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, andika njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili kila asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka kukufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Sema amina kwa Yesu. Biblia inasema uandike. Kwa swala la kuandika ni la muhimu. Wewe uliye na wazo la kufanya biashara, liandike kwanza. Wewe uliye na wazo la kuwa mfanyabiashara mkubwa, andika wazo lako. Ni Biblia inasema, sio mimi. Bwana anataka alione wazo lililoandikwa. Unapoliandika wazo, unapoandika maono yako, unayaweka chini ya udhamini. Unamwambia Bwana, katika wazo hili naomba unidhamini, uwe mdhamini wangu. Nilipopata wazo la kujenga kanisa, jambo la kwanza niliandika mradi, niliandika wazo wakati sina fedha. Kwa wazo hilo limekaa miaka 5. Nimeandika wazo 2014, limekuja kutokea 2019. Ili kanisa unaloliona, ili jengo unaloliona ni wazo la 2014. Kwa wazo lililoandikwa ndilo Mungu analoliangalia. Iandike njozi yako. Neno la Mungu ni wazo la Mungu. Kabla neno alijawa neno, lilianza kuwa wazo la Mungu. Bwana anasema mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, mawazo ninayoyawazia. Anaanza kuwaza ndipo inakuwa neno. Kwa biashara, mafanikio yako, kazi zako zinaanzia kwenye wazo. Baada ya kuwaza ndipo itazaliwa kazi ya kuonekana. Mawazo anayotuwazia, akisha tuwazia yanageuka kuwa neno la Mungu. Kwa unaposoma neno la Mungu ni wazo la Mungu. Mithali 23:7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe ulivyo ndivyo mawazo yako yako hivyo. Ukiwaza kushindwa utashindwa.
Ukiwaza siyawezi, huyawezi. Siku mawazo yako yatakapowaza sawasawa na wazo la Mungu, unashinda. Kwa vita vyetu havipo kwenye kile tufanyacho, vipo kwenye mawazo. Kwa shetani anatumia mawazo na Mungu anatumia mawazo. Kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa tusome wa 4 na wa 5. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kijiinuacho juu ya kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Kwa vita ya kwanza ambayo shetani anaizuia, anaileta kwetu, inaletwa kwenye wazo, inatengeneza fikra. Shetani analeta wazo. Wazo lile likishakaa linageuka kuwa fikra. Kwa huwezi kufikiria bila kuwaza kwanza. Kwa mdhamini wetu Yesu Kristo anataka kila wazo, kila maono anayoyaleta ndani mwake uyaandike. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiue wazo wala usiliuze wazo. Kitabu cha Mwanzo 37, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, haya tumuuze kwa Waishmaeli. Hawa ndugu walikuwa hawamuuzi Yusufu, walikuwa wanauza wazo. Yusufu Mungu alimletea wazo, ndugu zake wakalikataa, wakaliuza. Kwa Mungu anapokusemesha, vita ya kwanza utakayokabiliana nayo ni wewe ulipuuze wazo na uliuze. Kwa nimeandika nikasema usiuze wazo wala maono ambayo Mungu anayaleta kwako, bali yaweke chini ya udhamini wa mdhamini. Wazo lolote ambalo Mungu analileta kwako jipya, maana yake hiyo njia hujawahi kuipita, hayo maisha hujawahi kuyaishi. Kwa leo ukimwambia maskini kwamba utakuwa tajiri, haelewi utajiri unakaaje. Ukimwambia mtu anayelala njaa leo kwamba kesho atakuwa na chakula tele, anaweza kukataa. Kwani yule jemedari, si mnakumbuka? Jenerali alikataa, akapinga wazo la Mungu, akasema hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni, hilo jambo haliwezekani. Wazo la Mungu ni wazo la Mungu. Kama mawazo Mungu anayotuwazia ni mawazo ya kutuinua, lazima tuinuke. Kwa hapa naongea na watu wanaolala njaa. Labda naongea na watu ambao hawajui utajiri unafananaje. Ili uwe tajiri lazima uwaze. Ili uwe mfanyabiashara lazima uwaze. Ili uwe mtu fulani lazima kwanza uwaze kuwa hivyo. Wazo la utajiri linaleta utajiri. Mithali 21:5. Wazo la utajiri linamtengeneza tajiri, na wazo la umaskini linamtengeneza maskini. Mithali 21:5. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu. Mawazo ya mwenye bidii anayejishughulisha huelekea utajiri. Unaweza usielewe nasema nini. Wazo lile nikalifanyia kazi. Kwa leo ninapofundisha Mkristo, na watu wengi tumepishana na Mungu, yale mawazo madogo ambayo Mungu ameyaleta tumeyatupa, tunataka mawazo makubwa. Ningezalau kufundisha tuition za watoto wadogo, ningezalau kurekodi mahubiri na kuuza kanda kanisani, isingefika hapa nilipo. Mwanzo kokochi, mwisho nazi. Kwa kile unachokidharau hakina maana, kumbe ndio daraja lako. Mimi nilidharauliwa, lakini sikujidharau. Mawazo yangu yalidharauliwa, mimi sikuyadharau. Swala la kuoa halihitaji magari. Gari la nini? Baba yako analo. Unakuja hapa baba mchungaji kama mimi na kufungisha ndoa, biashara imeisha. Hata Jumapili kama hii mtu anafunga ndoa. Tatizo mnaleta masharti, mnaishia kwenye uzinzi. Mnatoroka toroka kwenye vichochoro kama nini, wadokozi. Kama dada anataka kuleta watu wa kula, tutampa chakula cha 500,000. Lakini kukataa kuoa ni dhambi. Na vijana wengi hamuoi, mnadokoa tu.
Vijana sema amina kwa Yesu. Kwa baba mama, usidharau wazo lako na mtu asikudharau. Kama wazo limetoka kwa Mungu, komaa nalo. Haya, tuendelee na Mungu. Mkakati wa pili, litolee wazo lako sadaka ya udhamini, ili Mungu apate kuwa mdhamini wako kiagano. Bwana anapokupa wazo la kibiashara, anapokupa wazo la kimradi, kabla hujaanza kulifanyia kazi, liwekee sadaka, kwa sababu adui anaua wazo, haui unachofanya. Ayubu 41:11. Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kwa hapa ni wazo kutolewa sadaka, kuliweka chini ya mdhamini. Sadaka ya udhamini inathibitisha lile wazo kutimilika. Nimechora ramani ya hili jengo 2014. Purukushani zote za kibinadamu zikafanyika mpaka 2019. Tulipofika 2019, wazo lipo, nguvu ya kulitekeleza ikagoma. Wakati nimeshalipa hii fedha ya hili jengo, fedha ya hili jengo nimekusanya miaka 8. Manake nilikuwa nakusanya fedha kwa ajili ya wazo, na kanisani nilikuwa nasema kuna jengo linakuja litakuwa lina nguzo katikati. Wengine walikataa wakaenda kuniteta. Kwa wazo wanalikataa, lakini wewe mwenye wazo unalishikilia. Tukaa na fedha fulani tumekusanya ya ujenzi, yote ikasambaratika, ikasambaratishwa. Kwa kuna wakati mchungaji unakuwa na maumivu. Tumekwenda kule Kongowe, tukafyatua tofali, tukaandaa mazingira ya kujenga kanisa, lakini unasikia wananzengo wanakuambia wenyewe hawaji. Kwa mchungaji utahama peke yako, lakini hawakwambii. Unasikia maneno mita 800. Unarudi mbele za Mungu, Mungu huku natangatanga huku, unataka lijengwe wapi ile kanisa? Unaweza ukawa na wazo, lakini kwa sababu hakuna sadaka ukaanza kutangatanga. Yaani maana yake unakosa msaada wa kimungu wa kulitekeleza. Baadaye Bwana akanifundisha kuachia sadaka ya udhamini. Nilikwenda Mbeya nikaachia sadaka ya udhamini gari la milioni 60. Nani aliyetangulia kunipa nimlipe? Wakati natoa ile sadaka ndani namwambia Mungu nisaidie, nimekwama. Mungu alichokifanya baada ile sadaka ya udhamini sasa kuingia madhabahuni, mtumishi wa Mungu akaniombea, ndiyo chanzo cha kupata ardhi hii hapa. Kwa nilipotoka Mbeya ilipita siku 7, siku ya 8 naitiwa uwanja huu. Uwanja wa kwanza huko pale mbele bilioni 1 na milioni 100. Bwana akaniambia toa sadaka nikudhamini. Kwa sadaka ya udhamini unaitoa kwenye critical condition. Si kwa sababu nazo, ni kwa sababu ni sadaka ya udhamini. Kwa kama unataka Mungu akupeleke unakotaka kupeleke, weka sadaka ya udhamini. Nilipotoa sadaka nikarudi. Baada ya siku ya 7, kwa sadaka ya udhamini nikaanza kuiona, ikanidhamini, nikapata eneo. Kwa ninachotaka kusema, wazo lako la kibiashara usikimbie nalo kama bendera, lipeleke mbele ya mdhamini, litolee sadaka. Nataka nikwambie, unavyoviona vinakwenda kutimia ukiweka sadaka ya udhamini. Anayenielewa apige makofi ya shangwe na vigelegele. Sadaka ya udhamini inabeba kesho ya wazo lako. Kwa Mungu akikupa maono, usikimbilie kutekeleza maono. Kitu cha kwanza, weka sadaka. Kitabu cha Waamuzi 13 ule mstari wa 12 mpaka wa 19. Wazo la kuzaliwa Samson, alipewa mke wa Manoa. Lakini huyu mama alipomwambia mmewe kwamba kuna wazo la kupata mtoto, mzee Manoa alitoa sadaka ili Samson azaliwe. Maono yako ya kibiashara, maono yako ya kazi, yatolee sadaka ili Samson azaliwe. Mkakati wa tatu, fungua soko. Andika. Mkakati wa tatu, fungua soko la biashara yako. Mkakati wa tatu, fungua soko la biashara yako.
Kwa kuweka mfumo wa kununua na kuuza chini ya udhamini wa mdhamini kiagano. Kwa kuweka mfumo wa kununua na kuuza chini ya udhamini wa mdhamini. Swala la kuuza na la kununua ni la kiroho. Swala la kuuza unachouza na kununua unachonunua ni la kiroho kabla halijawa swala la kuuza na la kununua. Twende Ufunuo 18 mstari wa 11 hadi wa 19, uangalie wafanyabiashara wanasemaje. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumuombolezea kwa sababu hapana anunuaye bidhaa yao tena. Narudia. Nao wafanyabiashara wa nchi wanalia na kuomboleza kwa sababu hapana anunuaye bidhaa yao tena. Walikuwa wanauza nini? Bidhaa ya dhahabu na fedha na kito cha thamani na lulu na kitani nzuri na nguo za rangi ya zambarau, hariri, nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha malimali na cha mdarasini na hiliki na uvumba na maram na ubani na mvinyo na mafuta ya mzaituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Umeiona hiyo? Kwa kwenye bidhaa waliokuwa wanauza, walikuwa wanauza pamoja na roho za watu na miili yao. Kwa hawa watu si watu waliokufa, andika, hawa sio watu waliokufa. Wafanya biashara wa Babeli, bidhaa yao mojawapo waliuza na watu, roho za watu na miili, vitu viwili. Kwa kuna watu wameuzwa kiroho, kimwili wapo, na kuna wengine wameuzwa kimwili, kiroho wapo. Wote wanapata hasara. Kwa kama unarara Dar es Salaam lakini najiona uko kijijini kwenu unafanya kazi, wewe umeuzwa kiroho na kimwili. Unarara, unajiona upo kwenye kampuni fulani, unaongea na wazungu, unasaini mikataba, unabeba maboksi, unafanyaje? Wewe ulishauzwa kiroho na kimwili. Andika. Hiyo ndio saini ya nje. Kwa hawa wafanyabiashara wanaokamata soko la kuuza na kununua, wananunua mpaka watu. Sokoni hawakuondoi. Sokoni genge lako lipo, duka lako lipo, lakini wewe kila mwaka ni hasara, wenzako maduka yao yanapanuka. Wamekununua wewe uwaingizie fedha. Niliwahi kuombea jamaa mmoja Mpemba, Pemba, Mpemba wa Pemba, Pemba, Mpemba. Yule jamaa alikuja hapa, kaelekezwa na mfanyabiashara anayemsapraia nafaka. Unga mkono, sema amina. Nakupa mfano wa kuuzwa. Akaambia nenda kwa mchungaji atakusaidia. Yule ndugu akamwelekeza. Yule bwana akatoroka alivyotoroka kwa mfumo ya kidini, akaja kimya kimya huko. Alishanipigia simu yule jamaa, akaambia kuna mtu fulani namuelekeza aje huko. Na mimi nikaa namsubiri, tuko pale Mtongani. Kwa mbali nikaona mtu kavaa kanzu jeupe na kibaragashia safi kabisa. Akaingia, akampokea. Salamu alaikum. Akamwambia alaikum salam. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Nikamwambia na wewe na wewe. Nikamwambia karibu. Akanieleza mambo aliyopitia ni magumu. Sasa nikaa namuuliza Mungu, huyu naanzia kushoto, kulia, mbele, nyuma, unamhubiria nini huyu? Kwa nilichomwambia nikamwambia, wewe leo umeingia kanisani, unafahamu hilo? Ndio. Nitakuombea Kikristo Kikristo. Akamwambia niko tayari, nyanyua mikono. Akanyanyua. Na wewe nyanyua mikono namna. Nasema na wewe nyanyua mikono, si mfano tu. Nyanyua tu. Akanyanyua namna hii. Na wewe nyanyua tu, nitie moyo. Nyanyua tu. Sema Yesu. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni leo linang'olewa. Makofi ya shangwe. Yule ndugu nikamwombea.
Sijui ana kitu gani. Maelezo ni ya kawaida, kakwama. Kila akifanya biashara, kila jioni akivuta draw, hamna hela. Wakanieleza ni ameshaenda kwa waganga wote, hakuna tiba. Kaelekezwa aje kwangu. Nikamwambia hapa siko mimi, niko pamoja na Bwana Yesu. Leo naenda kumuona. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa wakati ninaomba namna ile, namuongoza sala ya toba bila kumuelewa anafanya nini. Yule bwana akadondoka. Pap. Alipodondoka na mimi nikasema Mungu asante. Nikawauliza wale waliomo, nyinyi akina nani? Ndio wakanitajia, huyu tumemnunua hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na kwenye duka lake sisi ndio tunachukua hela. Mnachukuaje? Kila mwisho ikifika jioni saa ya mahesabu huwa wanakuja bibi wawili. Wale mabibi wawili wanakuja kununua, mmoja robo ya mchele, mwingine robo ya maharage. Vibibi vitaalamu vya mifumo. Kinampa hela ndogo, kinaondoka na mfuko mzima wa hela. Unanielewa? Kuombea mfumo wa kununua na kuuza. Hicho nakutolea mfano huyu rafiki yangu Pemba. Bwana asifiwe. Punga mkono, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wale mabibi wanaondoka na hela. Kwa nilipoelewa, nikaomba kwa jina la Bwana kufunga uhalali wa wale jamaa. Nikapiga, anakuja kushtuka, yuko chini. Ananiambia mchungaji, shikamoo. Mwanzoni hakunipa shikamoo. Kaambia marahaba, karibu. Sikia mwepesi, kaambia bado. Mwepesi unakuja. Anajinyosha, alikuwa na mizigo. Mpigie Bwana Yesu makofi, mizigo inaondoka leo. Bwana asifiwe. Kwa nikamuelewesha, nikamwambia rafiki yangu, 1 2 3, nenda dukani kwako sasa hivi. Tunauza mchele, chukua mchele kidogo, chukua maharage kidogo, chukua nini, chukua nini, leta hapa. Shida sio mchele, shida kuconnect biashara na mbingu. Kalete sadaka ya udhamini. Sio mchele, mchele ulioko dukani anachokiuza bidhaa, bidhaa, bidhaa. Akaleta, nikaomba, nikamwambia rudi. Na vitu vingine siwezi kusema kwa sababu ni hapa hapa da. Bwana asifiwe sana. Kumwisho nikapiga nikamaliza, nikamwambia nenda kafungue duka tuone. Mbona mabibi hawakurudi? Nasema mabibi hawakukanyaga, na nikampa na maelekezo, nikamfundisha namna. Yule ndugu mpaka leo napoongea huwa anakuja hapa kwenye ibada mpaka leo. Nasema mpaka leo. Nasema mpaka leo. Nasema mpaka leo anakuja mpaka leo. Kwa maisha yake wakati ananijia wameshampiga zaidi ya milioni 40. Hana hela. Karoga anavyojua, chawi ukagoma. Konkaa na mtania Chake Chake umeenda, akasema nienda. Macho mano umeenda, kaenda. Bumbwini umeenda, akasema kaenda. Akamwambia sasa kuna Mungu wa zaidi ya watu wa Bumbwini, watu wa Chake Chake na Wete. Kamwambia tulia namna hii. Kwa mfumo wa kununua na kuuza usipouombea wala hasara. Kitabu cha Ayubu 20:15, wamemeza mali. Akina nani? Wamemeza mali, wataitapika. Wamemeza mfumo wako wa uchumi, watautapika endapo utaweka mfumo wa kununua na kuuza chini ya udhamini. Sasa wewe jidanganye, nenda sokoni kwa sababu unajua kufanya biashara. Utakutana na wanaouza mili za watu, watakufanya soko. Umaskini tulio nao, mwingine ni wa sinema tumetengenezewa. Tumehangaika sana, jasho linatoka, unapambana, wanaokula ni wengine. Si kila unayemuona maskini ni maskini. Kuna watu wabaya wako sokoni, wanaingia na Mungu ibangwise na Mungu mkuna. Wewe unakwenda pale kichwa kichwa.
Wanakunyosha namna hii. Kila mwaka unaweka bidhaa haizai. Kwa hiyo Biblia inasema wafanya biashara hawa walipigwa wakawa wanaomboleza. Soko ni kitu cha kiroho. Ufunuo 5:9-10, soko ni kitu cha kiroho. Wastahili mwanakondoo aliyechinjwa ukamnunulia. Anayenunuliwa alishauzwa, akamnunulia. Unawezaje kuuzwa wakati una bei? Ulishauzwa, Yesu anakununua. Kwa nini usijiulize niliuzwaje? Uliuzwaje? Ndio tunakuta hapa waturutumbi kwenye biashara zao za mdarasini, udi, uvumba, wanaweka na roho za watu na miili ya watu. Mtu ameokoka lakini anaendeshwa kama katapira. Wana wa Israeli walilima mashamba, wana wa Israeli walifuga, mali zao zilichukuliwa na Wamidiani. Biblia inasema mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Wakanyang'anywa mali zao wakati wanalima wao, wakanyang'anywa mifugo yao wakati wanalima wao. Biblia inasema Israeli akatwezwa, akazalilika. Sio wa kwanza kuzalilika. Kuna watu wanataka kuondoa mjini, wanaondoka wao. Kuna watu wanataka kuondoa kwenye biashara, wanaondoka wao. Kuna watu wanataka kuondoa kwenye mfumo, nasema wanaondoka wao. Kuna watu wanataka kuondoa sokoni, wanaondoka wao. Kuna watu wanataka kuondoa kwenye huduma, wanaondoka wao. Kuna watu wanataka kuondoa kazini kwako, nasema wanaondoka wao, wanaondoka wao, wanaondoka wao, wanaondoka wao. Wamekuja njia moja, tutawatandika leo katika njia saba. Sema amina kama unaelewa. Sema amina kama unaelewa. Sema amina nikuelewe rafiki yangu. Waache wajipange, leo tunawapangua. Waache warogeroge, leo tunawatandika. Nasema tunawatandika. Leo hapana uganga tena, leo hapana uchawi tena, leo hapana uganga wao, leo hapana ilizi zao. Wakurao lazima waliwe. Nasema lazima waliwe. Piga kelele ya imani yenye nguvu. Tunakwenda kuwapangua mmoja baada ya mwingine. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Isaya 42 21 23. Isaya 42. Watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa ni watu walioibiwa. Waliibiwa lini? Mchungaji, nilikuwa na soko, soko langu limekufa. Umenyang'anywa. Mchungaji, bidhaa zangu zilikuwa natoka, sasa hivi hazitoki. Nakwambia hivi, umenyang'anywa. Mwanzo 31:9, waliokunyang'anya leo tunawanyang'anya. Biblia inasema Yakobo akasema, Bwana Mungu amemnyang'anya baba yenu mali, kanipa mimi. Umenyang'anywa nini? Una mali, kazi unayo, una mali, biashara unayo, soko unalofungua unawafungulia wengine, haiwezekani. Yeye yule jana na leo na hata milele, aliyemfungua Mpemba leo yuko hapa. Ondoa mashaka rafiki, ondoa wasiwasi, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Yule aliyemsaidia Mpemba, Mpemba akasaidiwa. Sembuse wewe unayelia usiku na mchana, pokea mali yako, pokea soko lako, pokea soko lako. Utauza na kununua mwaka huu. Vinavyouzwa vitauzika. Kwanza nyanyua mikono, sema hey Yesu, na ukamata mfumo wa kuuza na kununua. Nitauza vinavyouzika na nitanunua vinavyonunulika. Katika jina la Yesu najiweka chini ya udhamini wako kimfumo. Makofi ya shangwe. Kuanzia sasa watu watakuuliza umeenda wapi, kwa sababu soko lako linarudi. Nasema soko lako linarudi, wateja wako wanarudi. Nasema soko lako linarudi na wateja wako wanarudi. Kuna watu wataanza kusema maneno yao, waambie by power, by force, 2026 yako manyonyo ya baraka, yako manyonyo ya baraka, soko lako linarudi.
Oh, mchungaji, nafunga biashara hakuna soko. Leo unatangaza fungua biashara, soko limerudi. Fungua biashara, wateja wamerudi. Biashara ile ile iliyokugonga mwaka huu inakwenda kuinuliwa. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Pokea mfumo wa soko. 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 Watu wanakuozesha kabla hujaoza. Yule mama nikamwombea, nikazuia inzi. Nasema nikazuia inzi. Maandiko yapo Kutoka 8:21 hadi 23. Bwana alimwambia Musa, nitaweka mpaka, nitazuia hao inzi. Wewe kwako wamekuletea nini? Unaweza ukashangaa unarara kitanda kimejaa vile vimende vidogo vidogo, unajiuliza utafikiri unapiga dawa vimende havisikii, au unaletewa kunguni kimtindo, unaletewa wadudu kimtindo. Nisikilize my friend, mimi naongea na mtu wa Mungu hapa. Nikamwambia mama, nenda kauze. Anakwenda anafungua, inzi wote hawapo. Na mimi nakwambia inzi waliokufuata hawapo. Harufu inayokufuata haipo. Wamekufanya uonekane kimavi, utaonekana mafuta sasa. Walawi 17:7. Itolee biashara yako sadaka ya udhamini. Kila mauzo au manunuzi unayoyafanya, kwanza yatolee sadaka ya udhamini. Warumi 11:16, Biblia inasema malimbuko yakiwa matakatifu, donge zima ni takatifu. Kwa sadaka ya kwanza ya siku unayoitoa kufungua duka lako inabeba dhamana ya siku hiyo. Unapofungua duka, usifungue kichwa kichwa, nenda upande wa pili, utakuta mtu anachoma ubani. Ubani ni chakula cha majini, ni sadaka. Walawi 17:7. Wewe utoi ubani kwa majini, unatoa sadaka kwa Mungu. Wewe unakwenda pale unakuta duka linanukia udi. Asome Biblia. Waliuza udi, wakauza ubani, wanatoa sadaka kwa miungu. Kuna wewe unapofungua duka, usianze kuuza, anza na sadaka ya udhamini ya siku. Nilimfundisha yule jamaa Pemba, nikamwambia anza hivi, na akafata. Baada ya muda akashangaa na niletea sadaka ya shukrani. Fungua duka kwa sadaka ya udhamini, kitu cha msingi sana. Nilienda maeneo ya Mvuti kununua tofali, nikamkuta muuza matofali. Nilikuwa nataka matofali mengi, nikaingia ofisini kwake, nikakuta ana madhabahu, kuna hela nyingi nyingi pale. Na mimi sikuchelewesha, nikamuuliza mzee, akamwambia ni sadaka. Hapa mjini huwezi ukafanya biashara mchungaji bila kuweka sadaka kwanza langoni. Kwa mimi naweka sadaka kwanza ndio nafanya biashara. Kwa hizi unazoziona ni za wiki hii. Haika hela nyingi chini pale. Na kuna kakigoda pale pembeni. Kwa nikamuuliza, kwa hiyo hata mimi za kwangu zinaenda huko? Maana naenda kununua na kukuta kuna Mungu. Nikamwambia mimi za kwangu nimeshaziombea. Ukiziweka hapa huyu Mungu anakufa. Utafilisika. Kama aliweka madhabahu ya kunifilisi mimi, mimi nilimfilisi. Kwa sio kila hela ya mtu anayekupa ni ya kuweka kwenye draw. Kuna hela nyingine imebeba nyabuzanga. Kama mtu amekuja kununua kitu unasikia moyo unadunda, weka hela pembeni. Sio dhambi. Kwa sababu kuna wakati Mungu anakusemesha hiki ulicholetewa sio. Wewe unajidanganya. Unakipokea, unakiweka kwenye hazina, hazina yote inaondoka. Si kila zawadi ni zawadi. Wakina dada, nyingine kamba anakupa zawadi unakuwa msukule wake. Na nyinyi akina dada wapenda zawadi bila sababu. Wewe unapewa zawadi umekuwa nani? Naangusha shingo kama mgonjwa wa degedege. Na beba cheni, unavaa vitu ambavyo hata hujui gharama zake, unavishwa tu. Wafanya biashara wakanunua roho za watu na mili ya watu. Na hizo kashangaa kila wakati unatubu, Baba dhambi imenilemea, unaenda tena. Dhambi imenilemea, unaenda tena. Kumbe uliuzwa we malaya. Kila wakati unajitakasa, Baba nisafishe, unaoga mpaka maji ya baridi. Dhambi haikuachi, kumbe uliuzwa. Kuna watu wameuzwa wawe makahaba, kuna watu wameuzwa wawe wezi, kuna watu wameuzwa wawe walevi, unauzwa baa. Leo tupeleke damu ya udhamini.
Kwenye eneo specifically, kama umefanywa bidhaa ya watu, kataa kwa bidhaa ya watu. Na wafahamu mimi watu hawa wakina dada walionunuliwa. Anakuja kumuombea jamaa na kwambia niliona nyota yake. Ukaona nyota, kaenda kwa wavuta nyota. Wanakuvuta kinyota nyota. Ana mkono wa biashara dukani. Anaambiwa usimuombee nitafilisika, usimuombee nitafilisika. Huu ndio mgodi wangu, ndio kiwanda changu cha matofali. Na dada akwambii kama aliwahi kwenda kule kulala. Na Mungu fundi wakati mwingine anakuumbua. Anamaliza unamminya, nienda kufanya nini kule kwenye kiwanda cha matofali? Oh, najua shetani alijiinua akamwambia umenunuliwa. Sio kila anayekwambia I love you anakulove. Na wengine wanabeba ulichobeba. Kwa sio kila I love you unasema amina, ama wengine sema hapana. Wanawake hamuelewi. Mungu amewapa zamana ya kubeba na wanao watafuta ni wengi. Kiona hawa wana miziki yao, wananunua watu. Anakuwa maarufu, analala na dada huyu na dada huyu na dada huyu na dada huyu, anachukua nyota, analala na huyu anachukua nyota. Utakuta yeye akisimama hata kama ataimba wimbo wa kipuuzi, watu wote wanamshabikia kama mwanamke vile. Kaangalie jeshi alilonala nalo. 1000 kasoro moja. Watu maarufu hununua watu. Wanalala nao kingono kwa kuwanunua wachukue walichobebeshwa. Watakupataje? Unaweza ukaitoa mpaka gari mtu ananinginiza gari namna hii. Na ukiona gari macho kama unataka fungua gari namna hii, utafika mbwa fulani. Nimempata mtu. Nimempata mtu, umepatikana. Nenda. Nenda. Ukiokoka lazima uhakikishe thamani yako ni damu ya Yesu. Usinunuliwe nunuliwe. Mtu anakuletea zawadi, unamwambia nini? Ya nini? Umekumbuka wapi? Unamuuliza maswali ya kikatili, umenikumbuka wapi? Akiendelea sasa mwambie peleka kanisani pale madhabahuni, maana madhabahu hairogo. Tutampataje huyu? Ni kwa zawadi. Hesabu 25:1-9 walitumia chakula. Zawadi, chakula, zawadi, cheni, zawadi, gauni, zawadi, mkanda kiunoni. Unapewa sindiria, unakuwa sindiria. Rizika na hali ulionayo, tosheka na hali ulionayo. Acha kupokea zawadi za wadada na wakaka bila sababu. Yako mavijana mengine majinga, kiatu cha dada fulani, suruali ya dada fulani, kanda dada fulani, tai ya dada fulani, kama mzimu vile. Unaongwa, umekuwa mjinga, mwanamume unaongwa. Punga mkono namna hii. Hii ni namna hii ya kivita hii. Usiongwe ongwe. Hebu andika ya tano. Fungua biashara yako kwa kufungua lango la kieneo. Eneo unalolifanyia biashara lifungue kwa kupeleka sadaka ya udhamini. Unamwambia eneo hili la Keko Machungwa, eneo hili la Keko Magurumbasi, eneo hili la Keko Mwanga. Sio mwanga wa barubu, mwanga kweli kweli. Na kwenda kufanya biashara eneo la Temeke Kizuiani. Unaweka sadaka ya udhamini ya kieneo ili Mungu akupe sauti kwenye ile eneo husika. Hiyo ni Mwanzo 31:12-13. Yakobo anatoa sadaka Luzu, akapageuza jina akapaita Betheli. Betheli maana yake lango la mbinguni au lango la mbingu. Kwa nini Yakobo anaita eneo lake Betheli? Kwa sababu aliweka sadaka, akaweka agano, inaitwa sadaka ya udhamini. Na kuanzia kipindi hicho mpaka Yakobo anakwenda Padan-Aramu anarudi, Mungu alijitambulisha kwa Yakobo kama Mungu wa Betheli, Mungu wa udhamini. Anasema mimi ni Mungu wa Betheli, Mungu wa udhamini. Kwa sababu tunaelewa Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hapa kwenye biashara anaitwa Mungu wa Betheli. Sadaka ya eneo inakupa sauti kieneo. Unapoona majina ya mitaa, Kimara, mara Baruti, mara wapi, ni majina yamebeba vitu vya wenye majina. Ukisikia si Yombo Kirakara, ni jina. Wako watu walikuwa na maardhi kule wakayapa majina. Fanya vita, eneo lako lazima ulitolee sadaka ya udhamini. Sita, tengeneza faida katika biashara uifanyayo. Usifanye biashara isiyokuwa na faida.
Kwa unapoomba, unapotoa sadaka, toa sadaka ya udhamini kwa ajili ya kukamata lango la faida. Faida ni roho na hasara ni roho. Unataka kutengeneza faida? Weka sadaka ya udhamini kwenye lango la faida. Kwenye biashara kuna malango mawili, kuna lango la hasara na kuna lango la faida. Inafatana sadaka yako imewekwa kwenye lango lipi. Sasa once unataka kutengeneza profit, kwa hiyo faida inatengenezwa kiroho. Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida. Kwa biashara yako lazima iwe na faida na utengeneze faida, kwa sababu katika kila kazi Mungu ameweka faida. Ya saba ya mwisho, weka vipaumbele. Kwenye biashara yako uwe na vipaumbele. What's the first priority? Kipaumbele chako ni nini? Weka kipaumbele au vipaumbele katika biashara yako na utolee sadaka vipaumbele vyako. Kwa sababu biashara ikiondolewa kipaumbele inakufa. Kipaumbele kwenye biashara ni nini? Kwa biashara kipaumbele chake kikiondoka inakufa. Biashara yoyote iwe ni ya saruni lazima iwe na kipaumbele. Kipaumbele kilichofanya ukafungua saruni ni nini? Ni kwa ajili ya kusuka watu bure, marafiki zako? Ni kwa ajili ya kuonga au kuongwa? Kipaumbele chako ni nini? Kuna mwingine ni mgonjwa, akipata hela analala kila guest. Ana kipaumbele. Biblia inasema usiamshe mapenzi kabla ya wakati. Unafikiri Mungu mjinga? Umri wa kuoa bado, tulia, hemea. Kipaumbele chako ni nini? Lakini akipata kiduka watakimaliza wadada wa mjini. Watakujia mwenye mbinuko, mwenye nini? Nini? Wote wanabinuka binuka tu. Wanataka hela. Kiona uelewi wanaweka na godoro. Wanaongeza bunyanga, bunyangazi. Biblia inasema mali zikiongezeka na waraji wanakuja. Kipaumbele chako ni kulisha waraji. Kisha pata mali, mtoto wa kaka, mtoto wa dada, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani, mtoto wa nani, wote wanakuja kwako. Kipaumbele ni wao. Na kuwa na huruma kuliko Bwana Yesu. Kipaumbele cha wewe kupata kazi ni kuleta ukoo Dar es Salaam hapa. Baba yao yupo kijijini kule. Fanywa na upendo kuliko baba yako anayekaa kijijini. Naongea na wewe, mnaharibu maisha yenu nyinyi wenyewe. Kuna watoto wengine wasaidiwa wakiwa kijijini huko huko. Usiweke foreni hapa. Unamlisha, unamsomesha bila sababu. Baba yake hayupo. Biblia inasema tengeneza kazi yako huko nje. Jifanyie kazi yako tayari shambani. Ukisha jenga nyumba yako. Kwa huyo bwana anaambiwa tengeneza kazi yako huko nje. Maana yake kuna eneo alikuwepo. Mlioajiriwa, tengeneza kazi zenu nje. Mshahara unaoupata uwe mdogo uwe mkubwa, lengo lake lazima uwe na kipaumbele. Hata kama una hela mtu anakuazimu unaambia sina, sio uongo, sio kipaumbele. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ya kwangu ninayo, yako sina, jibu ni sina. Kipaumbele. Yeyote aliyenyang'anywa kuuza na kununua, mfumo leo na kwenda kurudisha kwenye mikono yako. Tunashughulika na mfumo wa kuuza na mfumo wa kununua uliopigwa. Sitaki uendelee kuteseka namna hii. Walikunyang'anya kitu kidogo na kurudishia kwenye mikono yako. Utauza na utanunua, utauza na utanunua, utauza vinavyouzika na utanunua vinavyonunulika. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako kwa dakika moja. Naona watu walionyang'anywa soko katika ulimwengu wa roho. Yuko mtu ulikuwa unauza sana, wakasema anauza kama nani? Piga kelele, anauza kama nani? Mfumo wako wamewekea giza. Yeyote aliyeuzwa, kuna mtu mikono yake imeuzwa kwa mganga, umeuzwa kwa masharifu, umeuzwa kwa masultani. Watu wanafanya biashara kupitia wewe. Uliuzwa kwenye ukoo wenu katika jina la Yesu. Na mikono na kuona kwenye gari, wanaendesha gari, humo ndani ya gari walikununua. Mara unaosha gari, mara ni utingo. Piga kelele kwa jina la Yesu. Na leo natangaza maombolezo juu ya wafanyabiashara. Wauza majini wamekuuza. Uliuzwa.
Uliuzwa toka tumboni kwa mama yako. Mama yako alikwenda kwa mganga, yule mganga akakuchukua. Piga kelele, roho ya maganga wakuachilie kwa jina la Yesu. Walikuweka kwenye mizimu yao, walikuuza pale kwenye Dodoma yenu, walikuuza pale kwa Wagogo, walikuuza pale kwa Wafipa, walikuuza pale kwa Wahehe, walikuuza pale kwa Wajita, walikuuza pale kwa Wajaruo, walikuuza pale kwa Wakuria, walikuuza pale kwa Waruri, walikuuza pale kwa Kamwene. Leo nakuhamisha. Uliwahi kufanya kazi pale hotelini, haujaondoka. Pale kwenye kiwanda, haujaondoka. Leo natuma malaika, soko lako pale Lindi, soko lako pale Tabora, soko lako lilikamatwa. Leo naita mfumo wako waliokamata. Inua mikono, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu kwa jina la Yesu. Tunapiga sasa, tunapiga sasa, tunapiga sasa. Pambana sasa, ita mfumo wako wa kiroho, ita mfumo wako wa kuinuka. Tangaza leo, ita mdhamini, ita Yesu awe mdhamini, awe mdhamini kwenye maisha yako, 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 awe mdhamini kwenye maisha yako. Inua mikono, Yesu awe mdhamini kwenye maisha yako. Inua mikono, inua mikono yenu, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, kemea, piga sasa, piga sasa waliokamata mfumo. Inua mikono yako. Orabaka sakaraba, orabaka sakaraba, orabaka sakaraba, orabaka sakaraba. Inua mikono yako. Makofi ya shangwe na vigeregere.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana.